Habari za saizi wapendwa watazamaji, kwa majina yangu naitwa Naomi Pearson Chimbati. Mimi ni mtoto wa mchungaji, nimezaliwa katika familia ya kichungaji. Baba yangu ni mchungaji na nimekulia katika familia ya kitumishi. Niliamua kuiasi imani ya baba yangu, nikaamua kuingia kwenye biashara ya ukahaba na nikaanza kujiuza. Nilikuwa muuza baa maarufu sana hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Marafiki zangu wengi wananifahamu na ni watu wengi Dar es Salaam wananifahamu kwa sababu ya kazi yangu ya kuuza baa na kazi yangu ya kujiuza pia. Najua marafiki zangu wananifahamu vizuri maisha ambayo nilikuwa naishi haswa nikiwa baa au tukiwa maeneo yote ya starehe. Kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana starehe, kwamba ni pombe gani ambayo sijainywa au ni starehe gani ambayo sijaifanya. Sijui kuvuta bangi, eti kunywa pombe, kuvuta sigara, kula milungi, kuvuta mishisha, hamna starehe yote ambayo sijaifanya. Najua marafiki zangu wanajua na maisha yangu halisi ambayo nilikuwa naishi kipindi niko nafanya hizo kazi na kipindi ambacho nilikuwa naenda sehemu za starehe, tunaenda klabu, tunaenda wapi, marafiki zangu wanajua, na ndio uhalisia ambao ulikuwa wa maisha yangu ambayo nilikuwa naishi. Yaani nimetembea na wanaume wa kila aina, hakuna mwanaume ambaye labda kuna jipya. Sio mfupi, sio mrefu, mnene, mwembamba. Hamna mwanaume ambaye sijawahi kutana naye wala ambaye sijawahi kulala naye katika wanaume wote. Kwa hiyo hamna mwanaume ambaye atanitisha. Mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, mwenye kitambi, asiye na kitambi. Hamna mwanaume ambaye atanitisha kwa sababu katika biashara yangu nilikuwa sichagui. Yeyote anayekuja mimi naenda naye. Ninachoangalia ni pesa na kiasi ambacho tumekubaliana. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kupiga picha nikiwa sehemu za matukio, nikiwa nakunywa pombe, nikiwa navuta shisha, nikiwa nacheza mziki. Kumbukumbu zangu zote za video, kuna baadhi ya kumbukumbu ninazo kwa sababu siku ambayo niliamua kumpokea Yesu na kumrudia Mungu, kwa sababu nahisi ni maombi ya wazazi wangu, maombi yao kuniombea mtoto wao, nimeamua kumrudia Yesu. Kwa hiyo kuna baadhi ya video nilivyokuwa nimerudi kanisani nikawa najaribu kuzifuta kwa sababu zilikuwa hazina ushuhuda. Mtu anaweza akaomba simu yangu, akaanza kuangalia video akakutana na zile video. Kuna video baadhi zilikuwa Snapchat ambazo nilizifuta kawaida, kumbe Snapchat zilikuwa bado sijazifuta. Kwa hiyo kuna baadhi ya video mtaziona, hizo video ambazo mtaziona ni video ambazo za kweli, sio nyingine nimepiga na marafiki zangu. Kwa hiyo marafiki zangu pia wanaweza kawa mashahidi wa hizo video, kwa sababu ni watu ambao nilikuwa napenda starehe, nikitoka starehe yani niwe na marafiki zangu, niwe na washikaji. Kwa hiyo video mtaziona, hizo ni video ambazo zina ukweli ndani yake, na hata watu ambao niko nao kwenye video, baadhi ya marafiki zangu wanajua pia ushuhuda wangu. Kwa hiyo hizo video ni za kweli. Kwa hiyo naomba mnitizame, muangalie ushuhuda wangu kwa maisha yangu ambako nilikotoka. Namshukuru sana Mungu, maana nilipofika Dar es Salaam nilipata sana msukumo wa kumtafuta dada Janet, kwa sababu dada Janet alishawahi kuja nyumbani kwetu kanisani kufanya huduma. Baada ya hapo nikawa nampigia simu kwenye namba zake ambazo nilikuwa nazo, akawa hapatikani. Nikaamua kuingia kwenye mtandao wa kijamii, nikamtafuta Facebook, nikamtumia message Messenger. Nikamwambia, dada, utakapopata message hii naomba unipigie kwa namba hii, nikamwandikia namba zangu za simu. Baada ya hapo nilikaa kama siku tatu, akapiga simu. Habari, namba ngeni ikawa imeingia. Tukasalimiana, akaniambia mimi dada yako Janet. Basi nilifurahi sana, tukasalimiana. Akaniuliza uko wapi kwani sasa hivi? Nikamwambia dada, mimi sasa hivi niko Dar es Salaam. Akaniambia sehemu gani? Nikamwambia niko Kimara. Akaniambia lini utakuja nyumbani? Nikamwambia nitakuja dada nikipata nauli. Basi akawa akakata simu. Mimi sasa nikawa nimekaa kama siku mbili, nikawa nimepata nauli, nikampigia simu, dada uko wapi? Niko nyumbani. Nikamwambia basi tukutane, kuna sehemu, nikamwambia tukutane. Basi tulivyokutana tulifurahi sana, tulienjoy kwa sababu ni mtu ambaye alivyokuja nyumbani tuliishi vizuri. Basi akaniuliza, mdogo wangu, kwani kwa sasa unaishi wapi? Nikamwambia dada, mimi sasa hivi sieleweki maisha yangu, mara niko Dar es Salaam, mara niko Dodoma, Mara niko Iringa, mara niko Mbeya, kwa hiyo maisha yangu hayaeleweki. Akaniuliza, sasa mdogo wangu, kwani sasa hivi umekuwa ya haya? Maana hueleweki, una kituo, ni maisha gani ambayo unajitengenezea? Ndio nikaanza kumpa historia ya maisha yangu. Akanishauri kwamba mdogo wangu, hayo maisha unayoishi sio maisha sahihi kwa maisha ya sasa. Basi ndo akanipa ushauri. Baada ya hapo akasema unabidi nikukutanishe na mtumishi wa Mungu ili aweze kukuombea, labda ni maroho ambayo yanakufuatilia. Baada ya hapo siku nikawa yeye karudi nyumbani kwake, mimi nikawa nimerudi Kimara kwa sababu nilikuwa nimefikia kwa mama mdogo. Baada ya hapo ilipofika siku ya Jumamosi akaniambia basi kama una uwezekano kesho uje ili twende kanisani. Nikamwambia sawa dada, haina shida. Kweli nikatoka siku ile Jumapili asubuhi, nikatoka Kimara nikaja mpaka tukakutana njiani, tukaondoka wote tukaelekea kanisani. Baada ya kuingia kanisani, praise wakawa wanaimba, watu tukiwa tumesimama kanisani, watu wanaimba. Nikasikia rohoni kwangu kama yani nafsi yangu yani kwamba kwa nini usiondoke, yani mahali ambako nimeingia si pangu. Basi ibada ikaendelea, akawa akasimama kwa ajili ya neno Prophet Yohana Mwanisenga. Nikaona mbona yale mahubiri anayohubiri kama anahubiri maisha yangu. Nikahisi kwamba da Janeti au atakuwa kamsimulia. Lakini kipindi hicho Prophet hakuwa Dar es Salaam, alikuwa nje ya Dar es Salaam, alienda kihuduma, alikuwa kauli kama Jumamosi usiku, Jumapili akaingia ibadani. Basi alivyokuwa anahubiri nikahisi kabisa roho yangu inaugua kwamba kweli maisha haya naishi ambayo yani mtumishi alikuwa anazungumza kile ambacho mimi nilikuwa na yani kama alikuwa kwenye maisha yangu. Basi ilipofika muda wa maombi, kweli nafsi yangu ikawa inaugua, nikasukuma kwenda kuombewa. Baada ya kuombewa tukawa tumemaliza maombi, nikamwambia mtumishi kwamba mimi nataka kuokoka. Basi akaniombea sala ya toba. Baada ya hapo nikawa nimefunguliwa vifungo vyangu, nikawa huru, nikasema tena sitorudi dhambini kwa sababu Mungu wa Prophet Yohana Mwanisenga ameyabadilisha maisha yangu kuanzia Jumapili hiyo. Nikasema sitorudi tena nyuma, nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu wa Yohana Mwanisenga ameniokoa na kunifanya niko huru mpaka sasa.